Kuna nini tena mwanangu?
Kisula ana mimba.
Ana mimba? Makubwa. Haya, na yule dadako Kisula ameenda wapi?
Wiki hii hayupo hapa.
Ina maana wiki zote mbili hayupo hapa nyumbani? Haya, ameenda wapi?
Sijui.
Hadi wewe hujui. Hadi wewe hujui.
Mama.
Be.
Kibuyu amewaka moto.
Haya, na huyo mshenzi anataka nini? Na wake moto, kwani yeye amekuwa kuni?
Alikuja kubeba nyumba.
Kabeba nyumba? Kapeleka wapi?
Anataka hela yake.
Anataka hela yake. Makubwa hayo. Lakini yote haya mwanangu ameyataka Kisula. Ina maana angekubaliana na Kibuyu yote asingetokea haya. Haya, mimi pesa maskini ya Mungu nitaitoa wapi ya kumpa Kibuyu? Eh? Sikia mwanangu. Twende tu ndani. Na imani atakwisha tu.
Samani dada.
Bila samani.
Mimi naitwa Mr. Boni.
Naitwa Maseka.
Samani, kuna mtu namuulizia anaitwa Lazaro. Unaweza ukawa unamfahamu?
Lazaro?
Yeah.
Ni jina geni sana hapa kijijini kwetu.
Wahi hata kumsikia?
Hapana kwa kweli.
Sawa. Naweza nikapata namba zako za simu ili ukisikia hilo jina au ukimuona ukanitafuta dadangu.
Simu nimeacha nyumbani.
Namba zako za simu?
06 888 77 438.
Haya, asante dadangu.
Ehe, mdogo wangu, tutafanyaje juu ya ndoa na wewe na mwenzako?
Dada, mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa. Sielewi kabisa, sielewi. Wewe ndio uliniambia mwanaume sio mzuri, katulia, hana mambo mengi. Lakini mtu mwenyewe simuelewi, simuelewi. Na hapo unaponiona nina mimba.
Eh? Una mimba?
Ndio.
Haya, hiyo mimba ya nani?
Ya huyo Chibu wako.
Ya Chibu.
Na huyo Chibu mwenyewe yupo na Kisura, yupo na mimi, kwa hiyo sijui ananitaka mimi, anamtaka Kisura.
Sikia mdogo wangu, kwa hilo wala usijali. Chibu namuweza. Nitampigia simu sasa hivi, sawa? Nitaongea naye na mambo yatakuwa safi, wala usiumie kichwa kwa ajili ya hiyo. Nisikilize mimi.
Na hilo swala la ndoa mniache kidogo. Niache.
Eh? Ndoa tena utaki? Sasa unaenda wapi?
Naenda kisimani.
Hey, haya ujauzito kisimani. Umenichekesha. Haya, nenda.
Shemeji Kibuyu. Shemeji Kibuyu.
Ah, shemeji. Ah, unatoka wapi jua kali hili? Ukasema kwa kamwone shemeji. Haya, hujambo mama?
Sijambo.
Haya, za nyumbani.
Salama.
Nani ambi?
Nimekuja kukuambia mama amerudi.
Eh?
Twende kachukue hela yako.
Yuko nyumbani? Eh, ndio mtoto nakupenda. Nakuja sasa hivi. Ah,
Yaani nilikuwa nafikiria nampataje mama yako. Kama amerudi sasa nakuja namalizia hapa muda sio mrefu. Nakuja huko huko nyumbani. Sawa eh?
Alafu shemeji Kibuyu, kwani wewe una jina moja au una jina lingine?
Mtoto bwana wewe. Haya, kwa nini umeniuliza hivi? Haya, mimi bwana na majina mawili. Jina moja naitwa Kibuyu, jina lingine naitwa Lazaro. Siri yako usimwambie mtu. Sawa mama eh? Haya, wewe sasa nenda, mimi niendelee kulimalima hapa. Sawa mama? Haya. Mtoto huyu bwana huyu.
Lazaro, Lazaro. Kamo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Samahani dada,
Sina samani.
naitwa Mr. Deo.
Naitwa Masika. Vipi, nikusaidie nini?
Samahani, kuna mtu namuulizia anaitwa Lazaro, unaweza ukawa unamfahamu?
Mama,
Rabi.
Lazaro amesema hivi.
Lazaro ndo nani?
Kibuyu amesema hivi, kesho anakuja kuchukua hela yake, na maana ujifiche.
Asante Mungu. Kuzaa ni raha sana. Nakushukuru sana. Maana nilikuwa nahitaji kesho nishinde hapa hapa, kwa sababu umekuja kuniambia kesho Kibuyu anakuja, yani kesho hanikuti. Nenda mjini. Sawa? Kwa nashukuru sana mwanangu. Umekula?
Siku zile nilivyoondoka nikajua nimekukwaza, na ndio maana nikaona bora nije nikuombe radhi.
Shoga yangu, wala usiliwaze hilo. Kwanza latangia siku ile mimi katika moyo wangu wala halipo kabisa. Nawaza mambo mengine kabisa yananivuruga katika kichwa changu. Unajua kila binadamu hajakamilika. Kwa hiyo nahisi sitoweza kukuwekea kikwazo katika moyo wangu. Kwa kuwa na amani kabisa mimi na wewe.
Aise.
Haya, karibu.
Asante. Kwani Zinduna yuko wapi?
Zinduna. Yaani yule mtoto kama vile kala miguu ya kuku. Nyumbani akai kutwa kucheza. Yaani kaenda kucheza na wala sijui alikwenda kuchezea. Sijui labda ulikuwa na shida naye gani.
Aise. Hivi ndugu wangu, ushajisikia jina lolote la Lazaro hapa kijijini?
Lazaro? Mbona mimi Lazaro simfahamu? Hebu kwanza. Umenikumbusha siku. Siku moja nilipokuwa naongea na mwanangu, alilitaja hilo jina, nikamuuliza wewe Zinduna, Lazaro ni nani? Akaniambia mama, nimesahau nimelitaja tu. Kwa ina maana nikajua kwamba ni mtoto tu anataja kila aina ya jina. Lakini mimi kwa kweli ni jina hilo ni geni kwangu, wala simfahamu. Wewe umelipata wapi?
Tuachane nayo basi. Aise, ndio hicho tu kilinileta shoga yangu, acha niende.
Mama,
Hiyo ni wewe mtoto. Yaani wewe kila siku kuzurura tu kwenye majumba ya watu. Hivi wewe uchoki? Haukumbuki hata kurudi nyumbani kula. Haya, umekula wapi?
ndakula kitu.
Hujakula kitu. Utazidi kukonda na huo mwili wako kasi ndani. Haya, niambie una shida gani kila wakati?
Alafu mama mdogo ametoa mimba.
Kweli ametoa mimba?
Eh.
Mungu wako.
Ehe dogo. Hivi aliongea mtoto ni ya kweli?
Ndiyo, sasa mimi inanisaidia nini?
He, wewe haikusaidii kitu, si ndio?
Kwa baba gani?
Asante. Lakini kama kukumbuke utakumbuka tu duniani.
Mimi naenda zangu mjini nikaolewa na wanaume wenye hadhi zao.
Lakini kama kukumbuke utakumbuka tu.